Uhondo TV, karibu ni kujuza yaliyojiri katika magazeti siku hii ya leo, na nikianza na gazeti la Mwananchi. Ndugai amtaka CAG ajieleze kwa Magufuli, Assad amjibu. Habari zaidi ukurasa wa 4. Wafungisha ndoa msikitini, madrasa sasa kusajiliwa. Habari zaidi ukurasa wa 3. ACT Wazalendo wachimbua yao ripoti ya CAG, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Na kunako katika gazeti la Majira, mradi wa umeme Mto Rufiji wafanyiwa maombi, TAKUKURU ya okoa milioni 100 Geita. Habari zaidi ukurasa wa 2. Utafiti wabainisha maambukizi ya VVU yamepungua nchini, ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Majira. Na katika gazeti la Mtanzania Daima, fikra ya kinifu, spika mtaka CAG kujiuzulu, Zitto Kabwe ahoji zilipo bilioni 800. Habari zaidi ukurasa wa 4. Spika amtaka CAG kujiuzuru, habari zaidi ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, Ndugai CAG ni zaidi ya vita, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Zitto aigusa Ikulu, ripoti ya CAG, ukurasa wa 4 utapata habari zaidi. Mtendaji adaiwa kumlinda mwalimu mbakaji, habari zaidi ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Na katika gazeti la Nipashe, Spika Ndugai ampeleka Profesa Assad kwa JPM, UDSM ya dahili mara 5 ya uwezo wake, habari ukurasa wa 2. Mama aua wanaye 6 naye auawa na wananchi, ukurasa wa 8 utapata habari zaidi. Na kunao katika kurasa za nyuma katika magazeti ya siku hii ya leo, Serengeti Boys yaanza vibaya AFCON, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Majira, michezo na burudani, utapata habari zaidi. Simba sasa wageukia ligi kuu, habari zaidi ukurasa wa 23. Katika gazeti la Tanzania Fikra ya Kinifu, kurasa zake za kimichezo, Kim Kardashian anataja sababu za kurudi shule, habari zaidi ukurasa wa 21. Serengeti Boys ya jikwaa, habari ambayo inapatikana ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Mtanzania. Na kunako katika gazeti la Tanzania Daima kurasa zake za kimichezo, Hamisa Mobetto ampoza machungu Manara, Ausem atamba mafanikio ya Simba, Serengeti Boys yafa kiume, habari zaidi ukurasa wa nyuma kabisa katika gazeti hili la Tanzania Daima. Ajib Ninja waongeza nguvu Yanga, habari zaidi ukurasa wa 19. Azam FC inachapa tu, habari zaidi ukurasa